Mbele yetu alikuwa ni dada yetu, kipenzi chetu, tulimpenda sana kwa sababu tumeshirikiana naye katika mambo mengi, katika nyakati mbalimbali. Mawazo yake kwetu yalikuwa ni mazuri, lakini pia alitusii sana tuendelee kusoma. Alikuwa mbele ya darasa yetu, darasa moja. Lakini tupo hapa kama vijana wenzake wa Wenda, tumeumia kiukweli, tumeumia sana, tumeumia tena sana, kwa sababu aliyoyatenda kwetu ni makubwa. Hatuwezi tukaeleza ile feeling ambayo tuliopo nayo ndani ya mioyo yetu.
Shuleni huyu binti alikuwa ni kati ya wanafunzi wanyenyekevu, wasikivu na watiifu.
Asante sana, tunashukuru kwa ajili ya upendo. Na mwenyekiti mwenyekiti mzito wa maendeleo, karibu.
Wa chuo sisi tumeumia sana kwa sababu kama chuo cha MZUMBE tunafundisha vijana wetu kuwa wabunifu, wanyenyekevu, lakini kuwa wazalendo.
Naam, Dr. Mabula ni mkazi wa kata ya Sisimba, lakini ni mkazi namba 2 wa kata ya Maendeleo.
Kwa sisi kama chuo tunasema alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni mzalendo, ambaye taifa lilikuwa linamtegemea baadaye.
Karibu mwenyekiti.
Chake hicho ni pigo kwa chuo, lakini ni pigo kwa familia na ni pigo kwa taifa lote la Tanzania.
Amen.
Mshauri wa wanafunzi ni serikali kuongeza nguvu zaidi katika kulinda wananchi wake. Tunapopata taarifa kwamba kuna shida, basi hatua zichukuliwe za mapema iwezekanavyo, ili kabla mtu hajapata madhara makubwa aweze kusaidiwa.
Asante sana Samudi Family.
Kwa sababu huyu binti yangu tangu alipovamiwa na kuchukuliwa ilichukua takriban siku 4.
Mwenezi, kabla sijakuleta mwenezi wangu wa wilaya, kabla sijakuleta useme neno kwa niaba ya chama.
Kwa hiyo na ni ombi tu kwa vyombo vya usalama, kwa sababu naviamini mimi kama mshauri wa wanafunzi, najua tunafanya nao kazi na waamini sana.
Niliona uliongozana na madiwani, inawezekana wamechelewa, wana neno la kusema. Madiwani tuwape nafasi.
Kwa hiyo wanaweza kufanya vizuri zaidi na kuwaokoa wanafunzi na jamii wanapokuwa wamepata majanga kwa muktadha huo.
Madiwani, niliona makatibu kata, madiwani mna neno la kusema? Maulidi Kiondo, tatimia hapa.
Hiyo tunampa nani? Huyu mtoto alikuwa mnyenyekevu, mpole, na ndio maana hata matokeo yake yamekuwa mazuri mno darasani kwake. Hivi mkuu wa chuo yuko pale, ameniagiza, ninayo matokeo hapa, tunamwachia nani? Sisi kama chuo tumeumia sana kwa sababu tumepoteza kijana ambaye yuko mahiri, kijana mwadilifu na mzalendo. Na ninasema tu kwa hakika tunaona alikuwa mzalendo kama alivyo baba yake tu. Kwa hiyo sisi chuo tumepoteza resource kubwa, na ndio maana mnaona watoto wangu hapa wako wamejaa hapa, tunaumia. Lakini sio kama chuo tu, lakini kama taifa tunapaswa kuandaa watoto kama Shairozi ambao wanaweza kulipeleka taifa huko mbele. Lakini Shairozi yuko hapa amelala. Kwa kweli sisi kama chuo tumeumia, lakini na taifa pia linaomboleza. Nadhani mmeona hata kwenye mitandao. Wetu Yesu Kristo ametundikwa msalabani, na mzee Mabula amekuwa kama Mama Maria, amekaa chini ya msalaba akiona mwanaye akiteswa. Kwa hiyo kwa hakika naomba tuwatie moyo kama chuo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapigania, lakini mzee Mabula na familia yako, kwa kuwa najua wewe una imani, naomba uchukue jinsi ambavyo ulikuwa Mama Maria alivyokuwa chini ya msalaba akaambiwa uwe na moyo, mtunze mtoto wako. Maana yake uendelee na safari, uendelee kuitunza familia. Na huyu binti najua kwa imani, mimi najua yuko mbinguni na ataendelea kutuombea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.